Itapunguza na let me tell you, kamati, wakati ukipatia ng'ombe majani, definitely itapatiana maziwa. Don't expect upatie, yani ufuge ng'ombe pale na unakamua asubuhi, hata hiyo ng'ombe itafaint. Kwa hivyo lazima upatie ng'ombe majani na itaweza kukupatia nini? The result at the end of the day. What our people they need, na ili tumalize matatizo, na ndiposa unaona hata wale mawaziri na wale ambao wametumwa na serikali kuangalia matatizo ya wale wako Gulf, kuna kitu moja wana miss, kuangalia the source. Na hapo ndipo tukasema ikiwa wanataka ku sort out the issue ya Gulf, waangalie wale watu ambao wamekaa Gulf, kwa sababu tuko na experiences, tunajua sheria zinasema nini na tunajua kwamba when the things are right and when things are wrong.
Ndio.
Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuverify that the contract and then kutafuta watu ambao wamekuwa pale on the ground, na hiyo ndio government imemiss that point.
On the ground.
Tuko na guest moja hapa anataka kukuuliza swali.
Yeah.
Haya, uliza swali yako haraka haraka tukienda.
Hello.
Uko na dakika 2, ulize swali jo.
Yes, I'm Ignatius.
Yeah.
Ignatius kutoka Kenya.
Okay.
So my question goes to the guest in the room.
Yeah.
So nimesikia ukimention about having a digital registration ya all workers wenye wanatoka outside the country to Gulf.
Yes.
Now, I'm asking, who is in control of that digital registration first? Are we going to form a union, or the government itself will be controlling the registration system? And again, kwa swala la contracts na salaries zenye wafanyakazi wanafaa kunini ku receive, is that going to depend on the country yenye mtu anaenda, or itakuwa ni kitu general? Because in my understanding, the government regulates the salaries of teachers, regulates the salaries of doctors and other civil servants. You cannot go below or under the regulations. And in my understanding, the concern of the government is because of the revenues collected from the same professionals. And from my understanding also, I do understand that watu wenye wako Gulf also, wow, they do contribute to our economy in terms of taxes. So if kama government, the same government ndio inakuja kuregulate salaries, how safe is the system? That is my question.
Sawa sawa, shukran sana.
Okay, thank you so much. Wacha niongelelee hiyo ya to control the contracts and signed contracts before exiting the country. Sisi si wageni na nchi yetu, na wakati kuko na janga fulani huwa tunaonaga government wana come up na kamati, wanatengeneza institution ama watu committee ambayo itashughulikia lile jambo. Kwa hivyo nikijibu swali lako, serikali iko na uwezo wa kuunga kamati maalum ambao inaweza shughulikia jambo kama lile. Na jambo la pili, tuko na foreign affairs. What is the duty for the foreign affairs? Ni kuangalia mambo ya nchi za kigeni, na we have Ministry of Labor. Ministry of Labor kazi yao ni kushughulikia ufanyikazi wa ndani na hata wa nje. Kwa hivyo hata bila kuunda kamati yoyote, the Ministry of Labor ni kuongeza, wataongeza stroke one in the departments ya kusema hii department ni kama foreign affairs. Ndugu yangu, unapoenda pale Nairobi kuna desk ya diaspora. It is the same thing, Ministry of Labor kutakuwa na meza na hiyo plus one imeongezewa ambayo itadeal na cases za Middle East. It's very easy. It is only to add the drop down na wa segregate mtu hapo ama wa appoint mtu ambaye atadeal specifically na kesi ambazo ni za Middle East. So there is no more cost ama cost kubwa, ni kuongezea tu drop down in the Ministry of Labor na wa appoint mtu mmoja ambaye kazi yake itakuwa directed to only the issues relating with the Middle East challenges. Na at the same time regulating the salary. Umeelezea vizuri ukasema mambo ya walimu na other institutions kulingana na packages zao. It is the same Ministry of Labor kwa sababu ili tufupishe kazi, It is the responsibility zao kujua pale ambapo wanaangalia mambo ya contract, hapo ndipo salary imementioniwa. And let me remind you, salary itakuwa the first time. As you know, serikali pia haitakuwa inafuatilia kila mwezi mtu analipwa gapi. Ni wakati wameingia wanahakikisha ya kwamba ile salary walisainia Nairobi ndio bado wanapokea wakiwa nini, wakiwa kule ugenini. Na ikiwa mtu atahitaji kurudi nyumbani na hajalipwa mshahara, then that is there is a dispute ambao ule mfanyikazi wetu ambaye ako ughaibuni ama mahali popote pale anaweza rudi kwa ile red button na comment pale, na ile kukuwe na in the Ministry of Labor kunaweza kuwa na response team ambao specifically kazi yao ni kuwa 24 hours they are checking the emails na wanaattendia any request coming, whether itakuonekana si ya maana ama ni ya maana, watai go through na waverify kuona ya kwamba huu mtu anahitaji msaada. Hapo ndipo watakapoweza kujua kuna mtu labda amelazwa Saudi Arabia ama Lebanon ama Kuwait, ama kuna mtu ambao amekuwa kule stuck hajalipwa, na kuwe na alarm. Ikiwa mtu amefikisha miezi 5 ama 1 year hajalipwa, more than 4 months, anaweza place that button and the rescue team, I mean sorry, response team, they can attend on that na waangalie ni ukweli ama si ukweli. Wakifanya hivyo tutaweza kupunguza hata wasichana kutoroka, ndugu yangu. Kwa hivyo mambo ya salary inaweza kuwa under the same Department of Labor, for the Labor Ministry. Na hii mambo ya kufa na mtu kusafirishwa bila maybe investigation ama mambo kama zile, then again in the foreign affairs they need to have a drop down ambao kuna mtu anaangalia zile makesi ya wale ambao wako not only in Gulf, even other countries. Mtu yote ambaye ako nje, ile foreign affairs wanaweza weka drop down na kuappointiwe mtu kazi zake ni kuangalia watu wale ambao wako nchi za kigeni wako sawa, kuna cases zinatoka nchi za kigeni sawa, anachukua anapelekea government kulingana na mikataba ama the guidelines kulingana na serikali. I hope nimekujibu vilivyo.
Okay. Ignatian, nafikiri wewe umejibiwa. Wacha tutachukua mtu mwingine, alafu kama utakuwa na swali lingine tena utarudi.
Yeah. Okay.
Nataka tuchukue mtu mmoja sababu ya network.
Kwa hiyo George, mpaka hapo tunapoongelea shida iliyopo kubwa sana, shida iliyopo kubwa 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 kabisa ni agents.
Yeah, shida kubwa.
Agent wakiwa controlled in Kenya, they can be controlled even outside the Kenya.
Sure, exactly.
Yes.
So the problem to start to solve the problem in Kenya.
Agent. Yeah.
It is to solve the problem of agents.
I think tunastahili kudeal na
In Kenya. And then
Yes.
agent kwanza.
these things ni very possible, ni very very possible.
It's very possible.
Lakini sasa shida inapokujia ni pale ukienda kuanza kudeal nao, wana deal nao in the other way. So tunataka to deal nao physically and maombi na kila kitu.
Wakikuja physically tuko sawa, wakikuja spiritually tuko sawa.
Kwa sababu unajua unaweza ukasema sasa hivi umefika pale Kenya, wewe kama Msamaria mwema, unajua wasichana wetu wanaotokea Coast wengi wanakuja Middle East kufanya kazi za nyumba, wanaotokea Kisii, wanaotokea wapi, unataka uwasaidie kwamba kuna hii post au kuna hii namba, kabla hujatoka Nairobi unaenda Lebanon, kuna huyu mtu mpigie aende kwa ile nyumba, sababu nyumba zote huku ziko na namba, ziko na majina. Kama unaenda kwa nyumba ya mtu fulani mtu fulani au agent fulani mtu agent fulani, aende kwa agent fulani aulizie kuna msichana fulani fulani anakuja, ndio. Yaani ina maana hata yule agent tu mwenyewe aliyeko nje ya nchi ashapata alert kwamba anachukua mtu ambaye ana mtu wa kumfollow up.
Sure.
Lakini kama eti ikiwa unataka kusaidia hivyo, bado kuna mtu atataka kupiga viboko ukiwa Kenya.
Yeah.
Yeah, actually, jambo muhimu sana Zablon and Kamati ni kwamba wakati msichana anapotoka, na hii nimekuwa nikishauri wasichana wetu na agent wetu wanastahili wakuwe waaminifu katika supporting our people.
Ndio.
Wakati msichana yote anatoka pale kwa ofisi, panafaa kuwa na one guidance ama family member ambaye yule hata ikiwa hatakuwa pale, zile document a make sure ya kwamba amepatia kopi moja kwa familia ya kwamba mtu wenu anaenda nchi hii, hii ndio ofisi itakaompokea kutoka airport.
Ndio. Ndio. Okay.
In case mimi mwenye ofisi nimeenda nikaaga ama jambo likatokea nikakuwa kiziwi siwezi ongea tena, nyinyi kama familia mnaweza jua kwamba mtu wenu ako mahali fulani.
Ndio.
Hiyo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, msichana mwenyewe, wale ambapo wanatoka kule ofisini, anakuwa na copy of details zake zote, that is the passport number, anakuwa na copy ID zote, hizo copies zimekuwa printed, amemwatachia vizuri na anafunga anaweka kwa bagi yake.
Telephone number.
Sababu ni gani? Wakati atakapofika airport, dokumenti zake zitachukuliwa, passport nini nini. Kwa hivyo anaweza baki na passport copy yake. Msaada ni gani baadaye? Anapofika kule kwa mwajiri wake, anafaa achukue ile address na make sure kwamba amepata namba moja ya ama achukue namba ya sponsor wake, kwa sababu hapa hakuna kitu ya kujificha ati ya kwamba sponsor ataogopa kumpatia nini, kumpatia namba. Immediately akizipata atumie back the family. Na wanapotoka kule pia ni vizuri na ni ushauri wangu, my agent, it is good to give the embassy number ya ile country wanaenda. Ikiwa kuna wale ambao wanakuja upande wa Bahrain, wanapatiana kwa sababu the website is there. Write the number for the nearest embassy, patia msichana, na unaweza kuwa agent wengi wanajua tuko kama Bahrain, wanajua they have our numbers. Give msichana namba yangu, akishafika ikiwa atakuwa na tatizo lolote, anaweza nifanya nini?
Kupigia.
Zablon, ile kitu ambao unaona wasichana inafanya hata watoroke wengine wakuwe boys, ni kwa sababu wengine hawana mawasiliano.
Keboy.
Kwa hivyo msichana anaona wacha mimi nitoroke nijisaidie. Na ni hapo wakati anapotoroka, anapoenda nje, anapata haezi jilipia nyumba, haezi jiketa chakula. Hapo ndipo utapata kuona msichana wetu ameanza kufanya kazi za kufagia na zile kazi zingine ambazo wanadhihakiwa nazo, whereby huyu msichana anajaribu kusurvive.
Yeah.
He is looking for a living. Ule msichana she is very innocent. Angepata msaada kutoka Nairobi, hatutaweza kupunguza runaway cases katika nchi za Kiarabu.
Tuko na Dorothy anataka kuuliza swali. Dorothy, no, ngojea kidogo, ngojea kidogo.
Naomba kuongea.
Na ukuwe very brief. Dakika moja tu sababu kuna watu wengi wanangojea. Kabla George hujaulizwa swali na Dorothy.
Yeah,
Kuna watu wameuliza swali kwa comment hapa na naona wanarudia.
yeah, mimi ningependa kuambia, eh?
Dorothy, ngojea. Endelea.
Mimi naomba kumwambia hivi, Saudia ni hell, na Mwarabu wa Saudia hata ukimaliza contract huwezi kumwambia ati unaenda Kenya urudi, atakupatia sumu ama akuue. Mimi mwenyewe hapa nimemaliza contract nikadungwa shindano ya kwanza ya corona. Nimeenda kumbegi ya pili niende zangu, amekataa kabisa, mpaka ilifikia mahali nikatulia. Saa hii kuna wasichana pia, mtu unapitia shida na huwezi kuwafanyia kitu chochote na uko kwa nyumba yao. So Saudi hiyo, to cut the story short, Saudia ni hell. Huwezi ambia hao watu kweli, itabidi
Kwa ufupi,
No, swali ni gani sasa?
utumie uongo ndio usurvive.
kwa ufupi Dorothy, kwa ufupi wacha nikusaidia kuuliza swali yako.
Naam.
Kwa ufupi Dorothy anasema hivi. Msichana akimaliza contract yake ya miaka 2 anastahili tiketi yake ikuwe ready. Si msichana amemaliza contract na anazidi kukaa Saudia na contract yake na sponsor imeisha. Kama msichana hataki kurenew contract, anastahili kukua akimaliza contract ya nani, tiketi yake iko ready.
Yeah.
So nataka ndio nikuulize na hizi swali zingine ndio George ujibu hao watu wanauliza hapa kwa comment.
Okay.
Wanasema kuna kitu inaitwa medical cover. Wasichana wetu wakigonjeka Gulf wanapeangwa kitu inaitwa Panadol. Haya. Wasichana wetu huku Gulf wako na poor accommodation. Kuna wasichana wanakaa kama unajua nyumba ya dush. Tule tundege tunyoni tunakaanga kule juu. Wamewekewa tunyumba tu mabati kule juu anakaa ni kama yeye ni security yako huko juu. Wasichana wetu hawana off day. So walikuwa wanauliza ni nini serikali yetu inafanya ku make sure wasichana wetu wamepatiwa good accommodation, medical cover na off days, kwa sababu they need to rest, kwa sababu wana overwork. So wanauliza na kama ni masaa ngapi Kadama anastahili kufanya kazi?
Okay, kulingana na Bahrain, wako na uhuru wa kupumzika. Ni vile tu waajiri wengine huwa wanafeel ni secure msichana kwenda nje. Kwa hivyo msichana ako na haki ya kupumzika, ako na haki ya kutibiwa, na ni mimi nimeatendia cases kama hizo. Unasikia msichana amegojeka, na wale ambao wako Bahrain nasemaga ikiwa umegojeka na mwajiri wako hajakupeleka hospitalini, don't hesitate kutupigia ama kupigia polisi. Sana sana watupigie, kwa sababu wakipigia polisi huenda sasa itasababisha kazi yake kuisha.
Iishe.
Lakini mimi akinipigia niko na experience ya kuweza kuzungumza na bosi wake na kutengeneza amani katikati yao na kuhakikisha ameenda ametibiwa na aendelee na kazi mahali pale, kwa sababu through the experience I have I can be able to handle the case Na niongee na mwajiri wake na kubakia amani.
Maisha yaendelee.
Yeah, kwa hivyo kwa wale ambao wako hapa na kamati, Mungu atatusaidia hata kusaidia wale wako nje kuweza kuongea na sponsors wao. Na ndiposa nasema kwa serikali yetu, the only people they can be able to serve better ni wale ambao watu ambao wamekuwa hapa ughaibuni, kwa sababu tumejua kuinteract with the people of the land, tunaweza tumesolve issues. Kwa hivyo tunajua where to touch and where not to touch, na itabakia kukuwa na amani. Kwa hivyo na kile tunafanya hapa kamati ni kwamba tunataka kutengeneza usawa na amani kati yetu na waajiri wetu, ili tutengeneze job opportunities kwa watu wetu, tuone watu wengi wanakuja ughaibuni kufanya kazi, ila si kupunguza namba. Kwa hivyo mambo kama ya contract ikiisha pale walisign pale kutoka Nairobi, inaonyesha unaenda contract for how long. Kwa hivyo ile contract ile msichana alienda nayo already it is indicates ni muda gani anaenda kukaa nchi ile. Na ikiwa kutakuwa na renewal, patakuwa na renewal by writing and by signature, right? Katika hali ya kujitakia kwa msichana. Kwa hivyo embassy ambayo iko katika ile land na msichana amezuiliwa, iwe active na kuwe na representatives of the ground, lakini like Saudi Arabia ni kubwa. Kama sasa huku Bahrain hatuna embassy, we have representative wa kujitolea, na government yetu kupitia Kuwait Embassy imeweza kufacilitate tukuwe on the ground na tunawasaidia kazi kubwa sana ambao hawawezi wakuwa kwa ubali. The same applies to Saudi Arabia. Saudi Arabia ni kubwa, kunakuwa kuna representative wako every part ambao wanaweza, msichana atasema hivi na hivi ndivyo imekuwa ikihappen hapa Bahrain. Ikiwa mtu amemaliza contract na amezuiliwa, ananipigia simu, mimi napigia ule mwajiri wake, namuuliza kwa nini wamzuilia huyu na amemaliza contract. Akikataa, mimi najipeleka police station, namuitisha alete msichana, tunaangalia sheria inasema nini, na kwa sababu sheria ni msumeno, na hakikisha msichana amepatiwa haki yake. Ikiwa msichana anataka kwenda nyumbani, anaenda nyumbani.
Kwa ufupi George, mimi ni shahidi.
Na kamati, wewe ni shahidi wa hivyo.
Kwa ufupi George, kulingana na venye umesema, mimi I think mimi ombi langu hata sitaielekeza kwa serikali, nitaielekeza kwa ambasada wetu mwenye ako Saudi Arabia.
Yeah.
Tunamheshimu sana, ni kiongozi wetu, kwa sababu ile shida kubwa saa hii hata Bahrain hakuna shida, ile shida
Na Kuwait.
Hakuna.
kubwa iko Saudi Arabia. Kwa ambasada wetu ningependa afanye hivi kwa heshima, atafute watu wa mkono. Saudia kuna volunteers wengi, akina dada na wanaume. Kukuwe na Kenya representatives Jeddah, Dammam, Tabuk, Hail, Barariyadh, kila mahali wale wamejitolea.
Yeah.
Hakuna mshahara kwa sababu tunafanya kazi ya Mungu, lakini kando na yote wakuwe na cover ya serikali ya Kenya.
Yes.
Ati wewe ukienda police station umeenda kutetea Mkenya, unaenda kujitambulisha, umepatiwa kibali na serikali, unasema mimi ni representative wa embassy ya Kenya hapa Saudi Arabia, na nimekuja kwa sababu kuna msichana amemaliza contract na amekatazwa kuenda nyumbani. Msichana amemaliza contract na kuna mshahara pending salary yake ya miezi 3. Kuna msichana ni mgonjwa hapa na anastahili kwenda nyumbani kutibiwa, na kwa nini mmemfungia hapa?
Yes.
Unajua ule polisi na ule sponsor, kitu ya kwanza ataheshimu ile ID kwa sababu imetoka kwa ubalozi, na hakuna kitu serikali yetu inaenda kulose. Hakuna mshahara huyu mtu anataka, ule ni volunteer. Unaona, wako wengi, na I think hiyo ndio ina lack Saudi Arabia, kwa sababu Saudi Arabia ni
Yeah.
Kwa sababu unaona kama hapa tunayo George, tunayo Abdalla na mnafanya great job.
kubwa, yeah. Yeah. Na Bahrain ni kadogo.
Yeah, ninaelewa. In other terms, ubalozi peke yake Saudi haiwezi beba Saudi mzima, kusema ukweli.
Sure, kweli kabisa.
Na Saudi tunaelewa ya kwamba ni wapi, na tunaelewa watu wa pale ni watu wa aina gani.
Yeah. Yeah.
Akili zao pia.
Yeah. Kwa hivyo what I feel the embassy also needs ni backup plan ambayo kutakuwa na wawakilishi ambao watasaidia kurekodi na kusaidia ubalozi kucompile the pending issues na kuweza kusaidia embassy ya kwamba hizi ndizo kesi zile tumeweza kufuga na hizi kesi ndizo ziko pending, na wanaendea ubalozi as a backup ya kwamba ubalozi, hii ndio kitu imetulemea. If it is something that now the embassy can speak with our government back in Nairobi, hapo ndipo wata escalate. Kama for example, kuna kesi mingi sasa nimefuga hapa Bahrain without to involve the embassy. Unaona, nimeweza kufuga bila nini? Bila ku involve the embassy. Kwa nini? Wamenipatia capacity na wamenipatia kitambulisho ya kufanya ile Kazi. Kwa hivyo ile kesi ambayo naipeleka kule embassy ni ile imekuwa ngumu kunipita.
Ndio ngumu zaidi, ndio
Kwa hivyo at the end of the day unapata ubalozi unapokea 20% or 30% of the cases zile complicated.
kutoka hapa.
Unaona? Lakini sasa tungesema hakuna representatives hapa, basi inamaanisha kwamba 100% cases zingekuwa zinalalia nini? Ubalozi. Na sasa for example, Kuwait Embassy wamebeba Bahrain, wamebeba Lebanon na I think na Jordan. Hawangeweza kubeba hizi country zote tatu wakiwa only the one office. Kwa hivyo also we need more resources from the government to add more embassies on the ground. For example, in Bahrain we have 7,000 Kenyans.
Yeah.
Hebu niambie 7,000 Kenyans wangekuwa wanaenda Kuwait Embassy wote, ingekuwa inawaremea.
Ingekuwa shida.
That's why I congratulate Kuwait Embassy ya kwamba when we call them they come. Isipokuwa yes, hakukosi changamoto hapa na pale, but those guys they do try.
Changamoto. Yeah. Huwa wana respond.
Yeah, wana respond. Siwezi sema hapa ati openly wali ignore. They have never ignored our calls. Kwa hivyo nataka kusema nini? If the government can add the resources and now wale representative wapatiwe strength kama Saudi Arabia.
Yeah.
Saudi Arabia they need a backup plan.
Yeah. Kuna mtu ameuliza hapa na tunataka tusikie huyu msichana ako Moraa, tunaambiwa hii ni emergency.
Okay.
Kuna kitu, kuna shida kubwa. Kabla tujasikia hapa, kuna mtu ameuliza swali amesema, nimekuwa nikipigia embassy ya Saudi Arabia simu wiki mzima mpaka leo na hakuna mtu amepick simu yangu. Unafikiria shida ni nini?
Kamati nitasema hivi na nitasema kwa njia mbili.
Yeah.
Njia ya kwanza, pia Wakenya wetu tuko na shida in one way.
Yeah.
Na huwa nashauri hata hapa Bahrain, nawaambia unaponipigia simu nipigie na jambo la maana. Ninaposema la maana nataka kusema nini? Utapata mtu anakupigia simu mpaka saa 6 ya usiku anakuuliza passport yangu ina expire mwezi wa 8. Sasa hiyo anakupigia mwezi wa 4 na amekupigia saa 7 ya usiku ati unaonaje? Ile ni kitu ambayo wangeniandikia ama aongee mchana. Kwa hivyo atanyima mtu opportunity yule ambaye ako na dharura ya saa 6, kwa sababu uta assume ikiwa this week nimepokea za passport na ama swali ati George anakupigia saa 6 ama saa 9 ya usiku, unaona call. Ukienda kuchukua unasikia mtu akikwambia ati George, pole sana, najua ni usiku nimekuamsha, nilikuwa nataka kuuliza swali ya haraka. Nikimaliza contract unaweza nitafutia job? Ni kweli unaweza nitafutia job? Mpaka unashindwa, Mungu wangu, Mungu wangu, saa 9 unanipigia kuniuliza. Kwa hivyo ikiwa nitaona kesho saa 9 kuna mtu ananipigia ambaye atakuwa na dharura, nitaignore kuchukua ile call kwa sababu nitadhania labda ni swali kama gani.
Yeah, ile ya
Kwa hivyo nataka kusema nini nikisema hivyo, kamati? Watu tuanze na sisi watu wetu. Ikiwa tuna contact embassy, let us go with the serious business.
Sure.
Kama hii interview tuko hapa, tumekuja tu kwa sababu ya serious business because we need a change.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo watu wetu, tuanze na watu wetu tukusema ya kwamba ili ubalozi uweze kupokea calls zetu, tuwaende na mambo zile genuine na ambazo ni mambo meaning.
Yeah.
Jambo la pili, hii jambo ya embassy kukosa kuchukua calls, pia hao tungetaka some officials watuambie ni changamoto gani wanapitia ama ni calls zimekuwa mingi, kwa sababu pia mimi naweza sema hapa hadharani kwa wale ambao wananisikia, simu yangu 24 hours haikosagi messages.
Yeah.
Simu yangu sijui wakati gani nikaweka chini kamati ikakosa kulia. Kwa hivyo ikiwa ni pressure ya calls, can they come up with a backup plan?
Sure.
Na nimetumia example kama Kuwait Embassy. Calls, watu wale ambao wanapiga Kuwait Embassy ni 10%. 80-90% is coming to the representatives.
Yeah.
And then we see we do evaluate. Tunaona ni call gani inafaa ifikie embassy na ni gani tunaweza handle. Kwa hivyo sababu ambao hawachukui calls, kitu ya kwanza inaweza changiwa na sisi wenyewe kupiga simu mingi at the same time na mambo zingine ambazo hazina has make sense.
As make sense.
Let me use that. Hiyo ndio kitu moja inaweza.
Tungemuuliza swali kwa ajili ya voice za
Huyu msichana ako hapa anasema ako na issue. Moraa, elezea issue yako.
Yes.
Tunakusikiza.
Okay, like mimi nilikuwa nauliza, nilikuwa nikifanya kazi huku nilimaliza contract last year mwezi wa 10. So ilikuwa niende home. Huu wangu akaanza kuwa na travel, anaenda mwezi mzima, akikuja anaenda masafari safari up to now. Kuanzia mwezi wa 9 sijaona pesa yangu, so almost now 7 months. Na sioni nikipewa hiyo do juu Nilijikatia ticket ya kwenda home. So nimemwambia like ya drop hizo do, next year tunafaa kutravel. So ananiambia mara sijui 62 days, sijui akaunti yake imeraukiwa. Yani mi hata sioni nikifika Kenya nikiwa hai, sababu unaona hata venye na feel sioni kabisa.
So Mora, tutafanya hivi, eh? Mora,
Ha? Mimi
uko na kalamu hapo na karatasi, unaweza andika namba, nikutumie namba ya embassy. Uko Saudia?
ara ya niko Saudia,
Uko na mahali unaweza andika namba nikupatie mtu mwenye utaongea naye hapo kwa embassy, sababu hiyo issue yako mwenye nitakupatia namba anaweza kukusaidia.
Sijui mwenye ako na mahali anaweza andika, mi hata niko kwa wenyewe sina kalamu.
Sasa nitakusaidia aje?
Cha kutumia message.
Mwambie kwa inbox.
So wewe nitumie message TikTok,
Niambie niandike kwa mkono.
nitumie message, nitakutumia namba ya mtu mwenye ako embassy, utamuelezea shida yako hiyo yote na utalipwa pesa zako na utaenda home, sawa? Na usiposhughulikiwa utarudi tu utuambie, utaenda.
Ananitishia sababu ye ananitishia ati ye ni askari hapa.
Wachana na askari, askari ni yake. Hata Kenya kuna askari, asikushtue na askari. Kaliwali askari.
Sawa sawa, wacha ni inbox basi.
Sawa? Yeah. Okay, yalla.
Kwa hiyo unaona sasa kesi kama hizi zinazojitokeza, George.
Sasa George, acha nikwambie sasa, ndo hata kabla Zablon kidogo niulize George alafu tamuuliza.
Shida inapokujia.
Kesi kama hiyo, huyu msichana ako na miezi 7 hajalipwa na amemaliza contract. Ni nini una feel serikali ya Kenya inastahili kufanya kando na embassy, serikali ya Kenya?
Nitasema hivyo kamati, na ni jambo la stikiko sana. Wakati nilipokuwa nakuja hapa, niko na message ya msichana ambaye ako Saudi Arabia na ajaribu kwa miaka 2 na miezi 2 na imebidi atoroke kwa sababu ya masaibu, na ninaongea hivyo kwa sababu ameniambia anataka msaada, hajalipwa 2 years and 2 months. Kwa hivyo kwa serikali yetu ikiwa hiyo jambo imekuja kwa representatives ama imeenda ubalozi ama yeye Mkenya, nafaa aongee kuhusu kupitia pale Foreign Affairs, kuna diaspora table. Familia yake inaweza enda pale iende iandikishe tuna mtu ambaye ako Saudi hajalipwa kwa miezi 6 na amemaliza contract, amenyimwa haki yake. It is good kamati could do things legally ili in future if anything will happen they will go back to the data.
Yeah.
Aende pale kwa diaspora table afaili aseme ya kwamba tuna mtu wetu ambaye ako Saudi Arabia na hajalipwa mshahara kwa muda fulani, na kwa hivyo tunaomba serikali intervene. Ile kitu huwa wanafanya ni ile diaspora table huwa wanaandikiaga ubalozi direct na wanagojea majibu. So ikiwa msichana ataenda pale kwa ama familia yake itaenda pale ile ripoti ile jambo, immediately Ministry of Foreign Affairs they will communicate with the embassy of the land. Na hiyo ni njia nzuri kwa sababu embassy itaweza sasa, si msichana ataongea na embassy direct. Sasa Foreign Affairs wataongea na ubalozi, ubalozi itapigia sponsor ama ofisi, na hapo kutakuwa na result nzuri legally kuliko vile mimi nipigie ule sponsor ama msichana fight na sponsor.
Ubalozi.
In future if there is a problem will happen, there will be somebody to answer the case. Yeah.
Okay, Zablon kwako.
Sasa mimi nilikuwa naongelea nini? Unaona kama sasa watu wanavyoteseka, kikubwa ni summary ya government. Inatakiwa tu ifanye kitu moja. Mimi kwa maoni yangu, one thing, agent in Kenya and representative in the homeland ambako utafikia destination, final destination.
Yeah.
Yeah.
At least kuwa kuna mtu anajua kwamba this person is going to this house, this person is going to that house, hii ndio address yake. Unajua hizo tracking ni very easy, ni kitu ya one minute kama George alivyosema. Hata ikiandikwa tu mahali kwa kuandika kwa karatasi, una tracking kwamba mtu fulani alivyo land by then alikwenda kwa nyumba fulani iliyoko Rifa, address hii na jina la mwenye ile nyumba ni mtu fulani, mtu fulani bin fulani. Kwa hiyo inakuwa iko track na iko summarized.
Yeah.
Kwa hiyo hata unajua government ikisema labda let's say leo umeenda umefungulia kesi, unajua kabisa this date alifika huku, this date kutoka kwa agent aliyeko Kenya alimwachia kuja huku by then, na mimi nikiwa kama huku nilienda nikaconfirm alifika hapa. Kwa hiyo msichana wetu yuko wapi? Unaona, inakuwa ni very easy. Na alafu kutoka hapo hata sasa ikija kwenye mambo ya contract, Breaching of contract.
Unajua tabu ile.
Wewe mwenyewe kama representative unajua mtu akibreach contract, what next? Unajua sababu wasichana wengi wako hapa hata.